Ndio mimi nataka niwaambie msivunjike moyo. Mimi nina imani kubwa generation hii ya viongozi walioko sasa, mimi nikiwa mmoja wao, ndiyo generation itakayozaa rais wa kwanza wa taifa la Kenya kutoka jimbo la Pwani. Na wasituletee, wakija twaja sisi, wasitujaribu. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma, wasifanye nini? And nobody, nobody, nobody ataweza kuzima ndoto ya jimbo la Pwani. Haiwezekani. Ama namna gani? Ni nini ambao wao wanacho sisi hatuna? Ni nini? Na msiogope, msitishwe, msibabaishwe. Kuna watu wajawaja, waacheni waje, hata sisi tuko, na kama ni mbaya mbaya, na kama ni noma noma, ama namna gani? Si tulimfuata baba kwa sababu, si ndio? Kwanza atusaidie because we believed our aspirations lived in him. Then asimame na sisi because our dreams lived in him. Sivyo? Na baba ametufunza. Mimi mwenyewe nimekuwa National Organizing Secretary wa chama cha ODM mimi. Baadaye nikawa naibu wa baba. For more than 10 years I was the deputy party leader of ODM. What was I doing there? Kwa nafanya nini? Kwa najifunza. Na mcheki marehemu baba, Mungu amweke mahali pema. I used to monitor and follow him properly. Akisema hivi nafata. Because I was readying myself, I was preparing myself for the future. Nobody should tell you kama ndoto zako hazifai. Tunazo. Ni nini ambayo wanacho sisi hatuna? Ni nini? Ni nini? Ati nyinyi mnacho ambayo sisi hatuna ni nini? Kama ni wanaume sisi ni wanaume mbaya. Kama ni mambo ya mnoko mnoko mbaya. Kama ni elimu imelala, busara imelala, hekima imelala, mapeni alhamdulillah. Shida iko wapi?